Imefika muda huu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, tuko live kabisa. Kama ukiangalia shoti za umeme kule juu, nguzo zinapiga shoti zote, unaona mji mzima huu hauna umeme kama unavyoona. Hapa tuko live kabisa kama unavyoona, taratibu zinaendelea hapa. Zimamoto ndio imefika sasa muda huu. Mji mzima umeme hamna kama unavyoona. Watazamaji wa Taarifa Africa TV, tuko live kabisa hapa. Zimamoto sasa ndio imefika sasa hii hapa. Taratibu zinaendelea. Taratibu zinaendelea hapa na uzimaji wa moto.
Sasa wanapeleka kule baba moto hamna. Ngoja wazime, wanazimia hapo.
Taratibu hapa zinaendelea mtazamaji, kama unavyoona.
Tunaomba mrudi nyuma. Naomba Oscar. Hawa watu naomba wakae nyuma yako. Wasikae nyuma hapa. Warudi huko.
Mtazamaji, sasa ndio hivi kama unavyoona kazi imeanza. Kazi imeanza. Kama ukiangalia kule juu kabisa unaona kabisa nguzo inawaka moto. Ile juu kabisa nguzo inawaka moto. Tuko live kabisa hapa, tuko live. Taratibu zinaendelea, taratibu zinaendelea kama unavyoona mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Taratibu ndio huo unaendelea wa uzimaji huu moto. Hili soko kubwa la Singida likiwa linateketea kwa moto. Mkuu wa wilaya amefika hapa kama unavyomuona Godwin Gondwe. Utaratibu unaendelea wa uzimaji moto. Kama unavyoona moto ni mkubwa, taratibu bado zinaendelea.
Mpigie Warioba waelekeze kwa sehemu kutoka na hydrant ambayo inabidi push maji.
Kazi ni kubwa sana ambayo inafanyika maeneo haya. Taratibu unaendelea kama unavyoona pale. Gari lingine kama unavyoona limeongezeka hapa ili taratibu zingine ziendelee. Hapa tuko live kabisa, live kabisa Taarifa Africa TV. Ukiona taratibu zinavyoendelea hapa za uzimaji wa huu moto. Mkuu wa wilaya tayari yuko maeneo haya. Taratibu zinaendelea, magari yote yashafika haya hapa. Pia uokozi kama unavyoona, uokozi unaendelea wa mali za watu. Kama unavyoona hapo uokozi mdogo mdogo ambao unaendelea.